Wakati wote watu huvifata vitu vya thamani. Kitu kikiwa hakina thamani, hakuna mtu anayehangaika nacho. Nilikuwa nasoma stori ya maono ya mfalme yule, ya kiongozi yule wa Dubai, namna ambavyo alikuwa na maono makubwa ya kuijenga ile Dubai, na akasema mimi nitajenga na watu watakuja hapa Dubai, na kweli ndivyo ilivyokuwa. Dubai ilikuwa ni jangwa tu na ilikuwa na vyanzo vichache sana vya mapato. Kwa inategemea mafuta tu, tegemea na bandari. Lakini alijenga ile Dubai, na katika eneo lile la Dubai akatengeneza free zone ya kikodi, na hivyo akavutia wawekezaji wengi kuja pale Dubai. Manake ni kwamba alitengeneza kitu cha thamani ambacho kiliwavutia watu wengi kuja pale Dubai kuwekeza. Na hata sisi katika maisha yetu ya kawaida tunatakiwa kutengeneza kitu cha thamani ambacho kitawavutia watu kuja kwetu kuwekeza kwetu. Unataka kuwa mwimbaji, tengeneza uimbaji wako kwa namna ambayo utavutia watu kuwekeza kwako. Kama mtu anataka kukusaidia, awekeze kwako akijua kabisa kwamba una kitu cha thamani. Sasa Sulemani alipokuwa anaijenga Yerusalemu, alipokuwa anatoa zile hekima zake, alikuwa anatoa kitu cha thamani, alikuwa anatoa bidhaa ya thamani, na bidhaa hii ikawavutia watu wengi ulimwenguni. Na kila walipokuwa wanakuja kwa Sulemani, wale watu walikuwa wanalipia. Sasa Israeli ikajaa watu ambao walikuwa wanalipia kile walichokuwa wanakipata kwa Sulemani. Hekima yake ikawa ni chanzo cha yeye kupata mapato, kwa sababu alitengeneza kitu cha thamani. Hata wewe unapokuwa unatoa kazi, itengeneze kazi yako kwa namna ambayo itawavutia watu. Itengeneze bidhaa ile itakayowafanya watu wasijutie kulipa kuipata ile bidhaa. Kuna wakati mwingine unaweza ukanunua kitu ukajutia, kwa nini nimetoa hela yangu kununua kitu fulani? Sulemani alitoa kitu ambacho watu kiliwavutia, na hata mtu anapokuwa anatoa pesa kulipia kile kitu anafurahia kwamba nilistahili kweli kulipia hichi kitu kwa sababu kile kitu ni cha thamani. Huyu ndiyo Sulemani, na hili ni jambo kubwa ambalo tunajifunza vile vile kutoka kwa Sulemani.